Kwa upande wa sekta ya elimu, tulijenga shule mpya za msingi 7, mabweni 12 na madarasa 112 na shule za sekondari 3. Aidha, tulileta shilingi bilioni 7 na milioni 200 kuwekeza kwenye elimu bila ada. Fedha hii isingeletwa na serikali, ingetoka mifukoni mwenu ndugu zangu kusomesha watoto wenu. Lakini serikali tukasema hapana, fedha hii sasa inatoka serikalini kuwezesha watoto wetu waweze kusoma vizuri bila kujali hadhi ya kiuchumi ya kaya zao. Sasa mkitupa ridhaa tunapoendelea, tutakamilisha ujenzi wa chuo cha VETA Buyango ili vijana wetu wapate ujuzi utakaowezesha kuajiriwa na kujiajiri. Na ili kuwainua wananchi kiuchumi, tulijenga soko dogo la ndizi kwa ajili ya kina mama na jengo la abiria katika stendi ya Kyaka.